Ya kuzungumza na Fatuma Kitasa ama Feti Kitasa, na leo ni siku yake bwana ya kibao kata.
Umenielewa?
Tuko hapa Waswahili wenye uswahili wetu, hatuna mbambamba. Kibao kata kazi yetu, na tunacheza mwanzo mwisho. Na Feti, mambo vipi kwanza?
Poa.
Umependeza Damadia, umependeza sana.
Shukrani.
Asante sana.
Imekuwaje hii? Kuna namna kama kuna mtu anaenda kusutwa, maana sio kwa sare hizi.
Hamna mtu asuti, sisi tumeamua tukate mwaka. Huu mwaka ulikuwa na vitu vingi sana.
Okay.
Na imani kila mtu anajua changamoto, mwaka ulikuwa na mambo mengi. Tumeamua tu enjoy, tukate mwaka, tutoe stress jamani.
Okay. Nakumbuka moja ya video ambayo niliona video ukimpatia dada kwa yeye ni mtunzaji bora wa mwaka. Ile video watu wengi walikuwa wakijiuliza imekuwaje? Mbona hafla baada ya kuona ndugu yako aliyetaka kukusuta siku ile kaenda kumtunza Mariamu, imekuwaje kuwaje? Na wewe ghafla ukaja kumpa ile tuzo ya tuzo bora ya mwaka.
Hapana, huyo mtu mwingine sidhani kama anahusika sana kwenye hivi vitu vyetu.
Okay.
Hahusiki kabisa. Nimempa tunzo kwa sababu huyu ni maskini, lakini mwaka huu katoboa kutunzana na kila mtu. Yaani hata matajiri wenyewe hapa tumekimbia, tunadaiwa madeni kwa mitunzo.
Kwa maana yeye hana.
Hali ilikuwa ngumu, ila yeye kapambana.
Okay.
Mwaka huu hana kipolo ambacho ameacha. Kwa hiyo nikamtunuku tunzo yake.
Ukamtunuku tuzo yake.
Yeah.
Nini hasa kimekupelekea mpaka uhisi Mariam Chozi ni moja kati ya watu ambao wamepatia ama wamewezekana kupewa hiyo tuzo? Nini hasa?
Ni kama hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara ya kawaida, lakini amepambania kurudisha hela za watu, kwa sababu yule mtu anatafuta hela anakupa, atakuwa urudishe. Sisi wengine tu hapa, mimi nilipewa, nina watu wengi sijarudishia mitunzo yao.
Sina mbili.
Yeah, hali ngumu, mwaka mgumu.
Tujiandae, pengine kuna watu wako nyuma wanasubiria ukimaliza shughuli wajapate mituzo yao.
Hamna, hali ngumu, hela hamna, mwaka mgumu. Ndio maana bora tufunge hivi, tucheze vibao kata, tusigale, tuenjoy. 2026 Mwenyezi Mungu atufanyie heri inshallah, tufungue mwaka na mambo mengine.
Okay. Kuna namna hivi unatamani kumaliza mabifu yako na watu wote kwa sababu tunamaliza mwaka.
Mimi mabifu nimeshamaliza, na maana nishasema nimeshamalizana. Mimi nimemaliza. Yaani nilifika siku hiyo siuliza ng'ombe nimefanyaje? Nimemaliza, mimi nimemaliza.
Kwa maana ikitokea Mariam Uswazi anataka kuzungumza na wewe, uko tayari?
Sasa hii siku ya leo sisi tuko kwa ajili ya kuenjoy, tule, tulewe, tufanye mambo yetu mengine. Sidhani kama kuna muda wa kuongelea watu.
Tucheze,
Sisi tunatakiwa tuenjoy.
lakini subiri kwanza tutoke huko. Nakumbuka bwana, nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kutangaza kuhusiana na swala zima la kibao kata, alafu akaja Mariamu, akaja Chioma, na Chioma mmepanga naye siku moja. Chioma naye anafanya leo sherehe yake.
Sisi hapa leo tuna enjoy.
Tuzungumzie Chioma kidogo,
Sisi tumekuja kuenjoy. Chioma nishasema kwamba yeye anatoka msiba, amepata matatizo, anatoka msiba, tunamkaribisha barabarani, akaribie tena kwenye gemu letu la Ekaeka.
au anafanya sherehe ya kurudisha nyumba?
Hivyo vitu sisi havituhusu, ila sisi hapa jamani, karibuni tuenjoy, tustarehe, tuukate mwaka. Tunaukata mwaka, mwaka ulikuwa na mambo mengi huu. Kwanza hadi tunafika salama, hatuamini, alhamdulillah.
Okay. Dada Mariam Chozi, kidogo nene jambo na wewe, tusizungumze na Feti peke yake. Wewe ni mwanamke na ngai bwana. Kupokea tuzo sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo na haijawahi kutokea.
Pengine tuzungumzie hili. Wewe ndio kwanza kupokea tuzo ya mtunzanaji bora.
Ae, yani mimi ndo mtu wa kwanza, haijawahi kutokea.
Imekuwaje kuwaje? Unahisi umestahili kweli?
Wewe unaona mimi sijastahili. Nimestahili ndio maana nimepewa.
Mimi.
Eh, ndio maana nimepewa.
Umestahili ndio maana umepewa. Sawa sawa, nataka tuzungumzie hili pia. Kwa kipi hasa umeona umestahili? Si kweli hauna mituzano, madeni ya mituzano kwa watu, ama kuna namna umeweka mambo yako sawa kwa huu mwaka ukasema hebu nimalizie hapa kidogo?
Hapana, mimi sina madeni.
Okay.
Yaani unaona mpaka huyu amenifanyia, ameona mpaka ifikia hatua ananitumia message, basi ndugu yangu punguza. Ina maana nimestahili, alichokifanya ameona nimestahili. Sina madeni.
Kuna namna ulikuwa ukimdai Mariam Uswazi?
Hapana.
Alikuja kukutunza lakini.
Alikuja kunitunza tu, yeye anasema atunzanage, yeye anafanya tu starehe. Kwa hiyo amefanya kwangu, alikuja kistarehe, ametunza, ameondoka, ameendelea na maisha yake mengine.
Okay, kwa maana sio kwamba amewekeza, akija kufanya shughuli yake inabidi umlipe.
Hajawekeza. Alishika maiki alisema ametupa, yeye atunzane.
Okay. Na nataka niseme kitu kimoja.
Kuna baadhi ya watu wanasema kuna namna kama anatamani kurudi kwa Fetty Kitasa na ndio maana alipita kwako, kwa sababu wewe na Fetty ni mkono na nguo, popote mkono na bega, popote unapoenda mkono bega lipo.
Mariamu Swazi anampenda Feti na hajawahi kumwongea, yani hajawahi kusema mimi simpendi.
Oh yeah?
Mimi mwenyewe ananithibitisha kwamba nampenda Fatuma. Kwa hiyo kuna mambo yao tu wenyewe wameshindwa kuelewana ya Waswahili wanafiki.
Ya Waswahili. Na Waswahili wanatakiwa wakae chini wazungumze wayamalize.
Yes. Kwa hiyo mimi najua kama Mariamu anampenda Feti.
Okay.
Najua.
Kama ndugu wa karibu, rafiki, haujawahi kutamani kuwaweka sawa? Mimi nazungumza naye na Fetty sana. Mimi ni mbea na nachonganisha huku na huku, lakini pia nishai kumwambia kae, kuna namna hivi mmalize haya.
Wataongea wenyewe majirani. Mimi hayanihusu. Mimi wa wilaya Temeke, wao huko watajuana wenyewe, mimi hayanihusu.
Majirani Kinondoni na Mwananyamala. Sawa sawa.
Yes.
Imekuwaje hii siku ya leo shughuli yenu kupakana na shughuli ya Chioma?
Hili nadhani nilijibu Alianza yeye kwanza kwa sababu sisi tulifanya tuzo, tukapanga siku ya kufanya sherehe ya tuzo. Sisi umeelewa?
Hiyo nakumbuka.
Na nikajiita, tunajiita Mariam funga mwaka. Lakini cha ajabu tukaona mtandaoni bango la sijui funga mwaka sijui na nani sijui.
Na Chioma.
Sio umeelewa? Kwa hiyo tukaona mtu akianzisha shari tumalize na shari. Aliandaa shughuli yake tarehe 28 na sisi tukaweka tarehe 28. Umeona kuna ubaya?
Kwa maana hiyo nyinyi ndio mmekuja kuleta shari katikati.
Kwa sababu yeye ameanza. Yes.
Lakini sikisema anatoka msiba, wengine wanasema anafanya sherehe baada ya
Sasa mbona bango alikuandikwa msiba limeandikwa funga mwaka? Kwa hiyo huoni kama yeye ndio choko choko?
usikute anafanya sherehe ya kurudisha nyumba ambayo ilitaka kuchukuliwa na benki.
Benki kuandika ni vitu vya kawaida, kama upeleki marejesho yao lazima waandike, sio kwamba wanaichukua.
Na kudaiwa ni
Wanakuweka kiakili sawa kwamba wanatakiwa ulete marejesho kwa wakati.
na kwa mwanamke nangai kudaiwa ni kitu cha
Kitu cha kawaida, lakini usifikie mpaka kudhalilika.
we.
Mbaya.
Sawa sawa. Kwa makadirio ya kawaida tukimpigia mahesabu Mariam Chozi anadaiwa kiasi gani labda benki?
Yes. Hayo hayanihusu. Mimi ninachojua na madeni basi.
Sawa bwana, mimi niseme tuzungumzeni neno na wale wanawake maji ya kwanza ambao wamejihusisha siku hii ya leo. Mnawaambia nini nyie?
Mimi ninachoweza kuwasisitiza tu kwamba ukijiona hivi vitu huviwezi, usipende kuviingia, utaharibu maisha yako. Hivi vitu vinahitaji, hivi vitu viko kwenye damu, vinahitaji watu ambao wenye uzoefu. Sio kwa sababu unamwona Mariamu ameshika milioni 20 anatunda na wewe ukataka kuiga, haya maisha sio mazuri. Sio wenyewe kuna muda tunajuta. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kuiga hivi.
Na muda mnajuta. Haya, sawa sawa.
Lazima utaumia, utadhalilika.
Sawa sawa, na Fetty zungumza kidogo, mnawaambia nini?
Jamani, ndugu zetu karibuni. Mimi nimefurahi sana, kwanza nimependa yani watu wametuitika, ile tulikuwa tunataka ndio iko hivyo hivyo. I say asanteni sana, nawakaribisha tufurahi, tuenjoy, tufunge mwaka wetu vizuri na tufunge mwaka vizuri.
Sawa sawa.
Karibuni sana, nawapenda.
Asante sana.
Karibuni.
Wachache jamani, wachache.
Kwenye red carpet. Full exclusive red carpet. Mara menoga majangili. Majangili masenge.
Taratibu, punguzeni mwendo jamani.
Tuacheni wakae hapo afu tuwachukue kwa mbali. Rudi nyuma, tuache wakae.
Ndio shoot hapa.